KAS Media. Wow.
Sasa kazi ya mwisho niliyopewa ni ulituelekeza Mheshimiwa Rais kwamba shughuli hii ina mchango wa wenzako waliokutangulia wengi, kuanzia Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ndoto hii aliyokuwa nayo, awamu ya pili ya Mzee Mwinyi kuna kazi ilifanyika, awamu ya tatu, ya nne, ya tano tulipouanza. Kwa hiyo ukasema basi tutoe kumbukumbu na ishara ya kuthamini mchango wa watangulizi wako. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwenye shughuli kama hii hapa tulipo leo, ndani ya miezi 18 patakuwa ni chini ya maji, hapataonekana kutokana na design ya bwawa hili. Na pale kwenye korongo nadhani ndani ya miezi miwili pia patakuwa hapataonekana. Kwa hiyo hii ardhi tuliopo hapa leo itafunikwa milele mpaka sisi sote tutakuwa hatupo katika dunia hii. Kwa hiyo basi tumekusanya mawe kwenye kina cha mto kule, kwenye sakafu ya mto ambayo ni kavu leo, na tukasema mawe haya, Mheshimiwa Rais ukaelekeza tutoe zawadi, tumedhani mawe haya tuyaweke katika frame iwe kumbukumbu kwa viongozi waliokutangulia kwamba walifanya kazi hii, na hile ndiyo ishara ya kutambua jitihada na mchango wao, mawe ambayo hayatakuja kuonekana na mtu mwingine yoyote. Kwa Mheshimiwa Rais, naomba sasa ni kuombe ukabidhi kwa marais wastaafu na wawakilishi wa familia za marais wetu waliotangulia mbele za haki. Mheshimiwa Rais, kuna itifaki hapa ya mwanzo. Sasa ulivyoelekeza tutoe hizi zawadi kwa watangulizi wako, sisi tukaona hapana, kwa nini na wewe usipate? Kwa hiyo kwa sababu una mchango mkubwa kama nilivyoeleza katika shughuli hii, na umekwepo na umesimamia utekelezaji wake. Kwa sasa hii tunakupa sisi Wizara ya Nishati, hizi marais waliokutangulia unawapa wewe. Sasa hapa ilikuwa ni utaratibu tuanze ipi? Basi mimi nataka ya mwisho iwe surprise kwako, lakini basi tuanze Mheshimiwa Rais, kwa sisi Wizara ya Nishati kuwa na heshima kubwa ya kukukabidhi mawe ambayo yapo chini ya mto na ambayo kwa kazi ya leo hayatakuja kuonekana tena milele. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba nikukabidhi.
Zoezi hili litaongozwa na brass band, lakini pia sisi tushangilie na kupongeza jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anapopokea tuzo hii. Naomba basi tuungane na waziri kufikisha zawadi hiyo kwa makofi mengi na vigelegele. Naomba tupige makofi mengi sana. Pongezi nyingi sana Mheshimiwa Rais, kweli tunajivunia. Basi niombe sasa Mheshimiwa Waziri upokee zawadi ya kwanza itakayoenda kwa Mheshimiwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Naomba brass band mtuongoze, naomba tupige makofi mengi itakapokuwa inatolewa tuzo hiyo. Makofi mengi sana.
Pongezi sana Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuzo inayofuata tunakuomba umkabidhi Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Naomba makofi na vigelegele kwake. Tunashukuru sana. Naomba sasa nimkaribishe atakayepokea tuzo kwa niaba ya Baba wa Taifa, Rais hayati, Rais mstaafu, hayati Julius Kambarage Nyerere, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya kwanza. Naomba yule anayepokea kwa niaba afike sasa kupokea tuzo hiyo. Kweli ni tukio la kihistoria. Tuzo inayofuata, Mheshimiwa Rais, inaenda kwa hayati Benjamin Mkapa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tatu. Mwinyi, kwa niaba tunaomba sasa umkabidhi. Tunashukuru sana. Na sasa tuzo ya mwisho inakwenda kwa hayati John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5. Asante sana.